Wiki iliyopita mwanamuziki Nandy aliachia kolabo yake na Harmonize aka Konde Boy inaitwa Acha Lizame, moja kati ya ngoma kali ambazo zimetoka kwa mwaka huu 2020. Video ya wimbo huo mpaka sasa hivi una viewers zaidi ya 1,500,000 katika mtandao wa YouTube ndani ya siku 5 tu. Na siku ya jana mwanamuziki Harmonize ameachia kolabo tatu, ngoma mbili kutoka katika albamu yake Afro East, lakini ngoma moja inaitwa Nishapona, ni video ambayo alisha shoot kitambo ila ameachia kwa siku ya jana. Ameachia pia ngoma ya Wife pamoja na Never Give Up ambayo sasa hivi ameimba kwa Kiingereza. Sasa Juma Lokole alifanya interview na washikaji zetu anaitwa Bingo Online na alifunguka kuhusiana na kolabo ya Nandy pamoja na Harmonize. Anasema kwamba Harmonize ni mwanamuziki ambaye anagundwa. Alimtext Nandy baada ya kuachia kolabo yake Acha Lizame na kumwambia kwamba mwanamuziki ambaye umefanya naye kolabo ni mwanamuziki ambaye anagundwa. Msikilize Juma Lokole akifunguka kuhusiana na hiyo issue.
Kwanza moja, Nandy ni mshikaji wangu sana sana sana, yani kama watu walikuwa hawajui, ni asubuhi tu leo tumetoka kuchat naye, ila nilimwambia Nandy, umefanya nyimbo na mtu ambaye ana gundu la Afrika, sio Tanzania. Huyo msanii ambaye yeye kafanya naye nyimbo mpaka bustiwe ndio jambo lake liende, umenielewa eh? Alafu sasa hivi watu wamemkalia kimya, wanamwangalia, wanamuona kama toi lile au sanamu la posta fulani limesimama, hata ukilingonga likujibu. Fanya collab na watu ambao unajua kabisa nyimbo inaenda. Angalia nyimbo imetoka Ijumaa mpaka leo na siku ya tatu haijafika 1 million. Umenielewa vizuri? Sawa, imeingia number 1 on trending, lakini haina motisha. Weekend hatuisikii kwenye vibajaji, hatuisikii kwenye nini. Na tuangalie, nimwambie hivi Nandy, tuangalie nyimbo inayofuata ya kwako mwenyewe itakuwaje, alafu ndo utajua ukubwa wa watu unaofanya nao kazi.